Mwenyekiti wa bodaboda wa wilaya ya Momba. Sisi tumekuwa tukikaa vikao mbalimbali na jeshi la polisi, wanatupa maagizo na kututahadharisha usalama wetu, kwa sababu serikali inatujali sisi bodaboda. Hivyo leo tumepokea taarifa kutoka jeshi la polisi kwamba bodaboda inatakiwa mwisho wa kufanya kazi kwa mji wetu wa Tunduma mwisho iwe saa 5. Manake ukifunga kazi saa 5 unaamka saa 11 unaendelea na shughuli zako za kubeba abiria. Hii ni kwa sababu ya usalama wetu sisi wenyewe, japo kutajitokeza wengine wanaanza kujaji kwamba tumepunguzwa muda, tumefanyaje, lakini tuache serikali ifanye majukumu yake ya usalama kuanzia huo muda wa saa 5 hapo katikati hadi saa 11 watatambua yupi mhalifu na yupi sio mhalifu. Kwa hiyo wewe kama bodaboda unajisamini, unatakiwa ufuate haya maelekezo ambayo tunatoa, ambayo tumepokea sisi kama ofisi. Hivyo tutaendelea kuhamasisha kijiwe kimoja hadi kingine kuhakikisha wote wamepata taarifa hii, ili sasa tuweze kuletea jeshi la polisi na serikali iweze kufanya majukumu yake. Kwa hiyo katika kufanya haya majukumu, ni watake tu bodaboda tuendelee na ushirikiano, tuendelee na shughuli zetu za kama kawaida za kubeba abiria. Tusijihusishe na mambo mengine yoyote ambavyo kama mimi kiongozi wenu huwa nasema kwamba tuweze kubeba tu abiria, tusijihusishe na masuala mengine, kwa sababu hapa ni mpakani, mtu wengine anaweza kaanza kujihusisha na masuala ya magendo. Haya yatatusababishia tutaishia pabaya, lakini vile vile tuhakikishe tunafuata sheria zote za usalama barabarani na za nchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo mimi niwatakie tu majukumu mema, ila naomba kila mmoja aweze kuyazingatia haya. Asante sana.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.